Ya na nimeona kwenye mitandao ya kijamii vijana wa Arusha, Ala Chuga, A Town ambavyo mmethubutu kumpa kichapo cha panya mwenye fungus, mbwa mwenye fungus, panya mwenye kaswende, hilo shoga. Hii imenifurahisha sana. Natoka juzi nikiwa hapa Dar es Salaam, nilikuwa nataka nizungumze na vyombo vya habari kwamba Mambas 24 tuna kampeni ya kitaifa majenzi yote kuhakikisha kwamba tunatokomeza ushoga na usagaji kwenye taifa hili, ili wawe wanajificha na wawe na hofu kama miaka ya zamani. Tusiachie serikali peke yake, vyombo vya dola peke yake. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapinga ndoa za jinsia moja, na katiba inatungwa na wananchi wote, na sio Mheshimiwa Rais wala waziri mkuu wala waziri wao. Huwa wanaapa tu, nitaitetea na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu wako kwenye kiapo. Lakini katiba ni ya kila Mtanzania, hadi mtoto aliye kwenye taifa hili ana wajibu wa kuilinda, kuipigania na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wa Arusha mmeilinda, kuitetea na kuipigania katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayokataza ndoa za jinsia moja. Toka Tanzania imezaliwa na toka tumempata Julius Kambarage Nyerere, Mzee Karume, hawajaruhusu ushenzi na usodoma kama huu. Arusha stand up, kanda ziwa stand up, kanda za juu zote stand up, Dar es Salaam, mikoa ya pwani, popote ukikutana na wasagaji wanakulana denda yanayovaa nguo za kike sasa hivi, kumbe ni mwanaume yana makende. Shusha kipigo, unaitetea, kuilinda na kuipigania katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapo hapo unampigania Mwenyezi Mungu ambaye anachukizwa na usodoma na Gomora. E Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu ilinde Tanzania. E Mwenyezi Mungu wabariki majenzi yote na Mambas 24 wote, tuwe salama, upendo na amani na furaha ni wewe, na tuvimiliki asubuhi, mchana, jioni na usiku. Tanzania ni yetu, kuondoa uchafu ni sisi wa Tanzania wenyewe. Mjenga Tanzania ni Mtanzania, mjenga nchi ni mwananchi. This is Mambas 24. We live your life man under God.